Taarifa ambazo zimefika mezani kwetu ni kuhusiana na klabu ya Simba kuweza kuifanyia umafia klabu ya Yanga kuhusiana na usajili wa Aziz Ki, na hapa tupo na mchambuzi mwanamichezo ambaye atakwenda kutugea kile ambacho yeye anakijua kuhusiana na hii taarifa. Bwana, inakuwaje?
Bana, mimi niko poa kabisa.
Bwana, hii taarifa ambayo inasemekana kwamba Simba wamefanyia umafia klabu ya Yanga kuhusiana na usajili wa Aziz Ki, wewe umeipokea vipi au kuna uhalisia wowote hili jambo?
Bwana, taarifa hizi mimi kwa upande wangu ni zimenishtua kidogo baada ya kuona taarifa hii ikizagaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Aziz Ki, kama ilivyokuwa inasemekana mwanzo kwamba mchezaji huyu amesainiwa pale Jangwani, lakini inasemekana kwamba tayari mchezaji huyu bwana ni mali ya Simba, kwamba Simba ameonekana kuifanyia umafia Yanga kuweza kumsainisha kimya kimya mchezaji Aziz Ki ambaye watu wa Yanga au uongozi wa Yanga ulikuwa ukitamba na kusema kwamba wamempata mchezaji ambaye anakuja kuziba yale mapengo ya wachezaji ambao walikuwa hawaperform vizuri kwenye pale kwenye uwanja pale kwamba wakasema kwamba Aziz Ki ni mchezaji ambaye amekuja kuziba baadhi ya mapengo yaliyokuwa yakionekana au mapungufu ya wachezaji wengi wa Yanga waliokuwa wanashindwa kuyatumia pindi wanapokuwa uwanjani. Taarifa hii imeweza kunishangaza kidogo na imenisikitisha kwa namna moja ama nyingine.
Ikumbuke tu kama mwezi mmoja nyuma hivi kulikuwa kuna picha ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwa inamuonesha Engineer Hersi ambaye naweza nikasema kwamba rais wa Young African kwa sasa alikuwa amepiga picha akiwa na Aziz Ki pamoja na mama yake Aziz Ki, na taarifa ambazo zilikuwa zinabeba picha hili ilikuwa inasema kwamba pale ndio siku ambapo walisaini mkataba kati ya Aziz Ki na Engineer Hersi juu ya yeye kuja Yanga. Sasa ilikuwaje sasa pale baada wao kusaini ule mkataba na watu kukaa kusubiria kwamba siku yoyote angetambulishwa kwenye klabu ya Yanga na baadaye isemekane kwamba Simba wamemzunguka? Unahisi nini kimetokea hapa katikati hapa?
Unajua mara nyingi kutrend kwa picha mitandaoni hii tumeona imekuwa ni desturi ya hapa kwetu nchini Tanzania. Unaweza kukuta mchezaji hata hawajafanya naye mazungumzo, lakini walikuwa watu wamekaa ofisini wanajadili kwamba wamefuatilia fuatilia tu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wakamuona huyu ni mchezaji mzuri, baada ya kuona tu video ambazo zina trend, lakini ukakuta kwamba watu hawa hawajafanya naye mazungumzo ya aina yoyote. Wakati mwingine unajua Watanzania sasa hivi tumekuwa ni watu wa kiki sana, hata kwa vile vitu ambavyo hatujavifanyia kazi. Kwa hiyo hii inaweza kusema kwamba labda waliongea kama kuwafurahisha au waliweza kuwasikia wapinzani wao Simba Sport Club kama wanamnyemelea mchezaji huyo, ndo watu wa Yanga wakajaribu nao kuamua kumtrendisha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama ilivyokuwa desturi ya hapa kwetu nchini Tanzania.
Lakini swala la Simba na Yanga kunyang'anyana wachezaji halijaanza leo, imekuwa tangu kitambo sana, enzi hizo, enzi za kitambo sana kumekuwa na, unaweza ukasikia mchezaji amesajiliwa na Yanga baada ya siku kadhaa anageuka na kuwa Simba, au unaweza ukasikia kwamba mchezaji amesajiliwa na Simba baada ya siku kadhaa unasikia amezunguka mlango wa nyuma amekuja kusajiliwa na Yanga. Unahisi kitu gani kilichopo hapa mpaka hii tabia inaendelea hivi, au kwamba lini ama nini kifanyike ambapo inaweza kusababisha hii tabia iishe?
Unajua bwana, vilabu vya Simba na Yanga ni vilabu ambavyo vina historia kubwa kweli kweli kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Ni vilabu ambavyo vimekuwa na maneno mengi sana. Mpira wanacheza mwingi sana kwenye magazeti, lakini sio uwanjani. Kwa hiyo kwa kitendo cha Aziz Ki au Simba na Yanga kunyang'anyana wachezaji, kama ulivyosema kwamba hakijaanza leo wala jana, imekuwa ni desturi ya vilabu hivi viwili kunyang'anyana wachezaji. Mfano miaka mitano iliyopita tuliona kulikuwa na mchezaji ambaye alikuwa anaitwa yule ambaye alikuwa anacheza pale, kidogo jina limenitoka kidogo, amechezea kwenye klabu ya Azam. Alikuwa ni mchezaji gani yule ambaye Simba ilionekana wamesaini amesaini Simba, lakini kabla hajatua Yanga walienda akamchukua pale kwenye uwanja wa Julius Nyerere pale airport. Ikasemekana kwamba Simba wamenyang'anywa mchezaji na Yanga.
Kwa hiyo kwa vilabu vya Simba na Yanga imekuwa ni desturi yao kunyang'anyana wachezaji, lakini kitu ambacho huwa kinapelekea wachezaji hao kunyang'anyana wachezaji ni kwamba unaweza kuta kwamba kama nilivyosema kwamba unaweza kuta tu picha zimetrend tu mtandaoni kwamba inasemekana Yanga wanamnyatia mchezaji huyu au Simba wanamnyatia mchezaji huyu. Sasa wakishaona ni mchezaji mzuri, ni lazima mmoja ampiku mwenzake, kama tulivyoona Simba Yanga wamemtrendisha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Aziz Ki, lakini Simba ndo amemsainisha leo na wameweza kusafiri naye kwenda nchini Misri.
Tumeweza kuona kwamba mashabiki na wapenzi wengi wa Young African wamekuwa ni watu ambao wana furaha nyingi baada ya kusikia kwamba Aziz Ki anakuja kwenye klabu yao ya Yanga. Sasa unahisi kutakuwa na hali gani ya maumivu endapo kwamba kweli wakimkosa Aziz Ki na kusikia taarifa ambazo zitakuja kutangazwa kwamba Aziz Ki amekwenda kwenye klabu ya Simba? Unahisi wapenzi wa Yanga watakuwa na hali gani labda mioyo yao?
Wapenzi wa Yanga nadhani taarifa hizo watazipokea kwa masikitiko makubwa sana, na itakuwa ni pigo kubwa pia kwa viongozi wa Yanga ambao walishakuwa wamemweka wazi na kusema kwamba Aziz Ki atakuja kuwasaidia hususan kwenye michuano ya kimataifa ambapo klabu sasa hivi inajiandaa kuingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya kuanza hii michuano ya kimataifa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba viongozi wa Yanga na wachezaji na viongozi wa Yanga na mashabiki wa Yanga wamepata pigo baada ya mchezaji huyu ambaye ilikuwa ni tumaini kwao kuweza kukimbilia kupokonywa na wapinzani wao ambao ni Simba Sport Club. Na Simba Sport Club wamekuwa na rekodi nzuri sana kwenye hii michuano ya kimataifa. Labda kwa Simba kuweza kumpata mchezaji huyu na kumsainisha kimya kimya, kwa sababu Simba amejipanga na Simba tunaweza kusema kwamba Simba amejipanga kwa sababu mwaka jana msimu uliopita tuliona Simba hawakuwa vizuri kwenye hususan kwenye ligi na hata kwenye michuano hii ya kimataifa. Japo waliweza kujaribu hata kuingia kwenye robo finali, lakini tripu hii tumeona vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga vimeendelea kutunishiana kweli kweli, kufanya usajili wa nguvu ili kuhakikisha vilabu hivi vinakuwa bora hususan kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati.
Ukizungumzia kwenye swala la usajili hapo, ukizungumzia moja ya watu ambao wameinvest pesa nyingi sana kwenye swala zima la usajili ni GSM ambaye ni bosi wa Yanga, na kwa mantiki hiyo tumeweza kuona kwamba amemchukua mchezaji ambaye alikuwa anacheza timu ya Ulaya Newcastle kama inavyofahamika, Gael Bigirimana. Ina maana kwamba ametumia pesa nyingi sana katika kumng'oa kutoka kwenye Newcastle mpaka kuja Afrika ama kuja Tanzania. Na ukiangalia sababu ya msingi ambayo inafanya kwamba mchezaji azungushwe dirisha kutoka pale alipoingilia ni swala la pesa. Ina maana kwamba GSM kwa sasa hana pesa ama Simba wana hela nyingi zaidi mpaka wameitia kiasi kwamba wameweza kumrubuni Aziz Ki kutoka Yanga kuja Simba. Unasemaje hii kauli kwamba ni kweli Simba ana pesa sana kumzidi GSM kwa sasa?
Siwezi nikasema kwamba Simba ana pesa nyingi kumzidi GSM au GSM ana pesa nyingi kumzidi Simba. Kitu kingine kinapelekea tu mchezaji mwenyewe kuwa na mapenzi na timu ambayo anavutiwa nayo, kwa sababu hata marefari wenyewe wanaambiwa wana timu zao ambao wanazishangilia. Licha ya kwamba yeye yuko uwanjani anapiga ile filimbi, anachezesha mchezo, lakini ana timu ambayo anaishabikia. Kwa hiyo kwa Aziz Ki kuweza kusainishwa pale Simba, inawezekana kwamba Aziz Ki alishakuwa na mapenzi na klabu au alishakuwa na ndoto ya kuja siku moja kuitumikia klabu ya Simba, sio Yanga. Ila Yanga tu ni kwamba walidandia treni kwa mbele, lakini mchezaji akawa sio mali yao.
Kwa uwepo wa Aziz Ki kwenye klabu ya Simba, kama itatokea itakuwa hivyo, unahisi kwamba kwa msimu unaofuata Simba wanaweza kufanya vizuri zaidi ya msimu huu?
Simba ana asilimia 100% kwamba anaweza kafanya vizuri zaidi tofauti na msimu uliopita, kwa sababu tumeona Simba ndio wamekuwa mabingwa wa kihistoria hususan kwenye kushiriki michuano ya kimataifa, lakini tumeona Yanga mara nyingi wanaingia raundi ya kwanza tu wanatupwa nje kwenye shindano. Na usajili ambao Yanga wameufanya ni usajili mzuri, na Simba pia wamesajili. Na tukikutana na wale wachambuzi wa masuala ya soka au wale mashabiki wa Yanga wanaojua mpira, wanakwambia Simba amesajili, Simba amesajili. Hawaubezi usajili wa Simba, wanazungumza fact kwamba Simba amesajili. Na kitu kingine, viongozi wa Yanga na hata wale mashabiki wa Yanga wameendelea kusema kwamba Simba wamepata kocha ambaye ana CV ambayo inaeleweka. Kwa hiyo husikii ile minong'ono kwamba Simba bwana wameramba garasha, wameramba garasha kocha au wameramba garasha wachezaji. Husikii hizo kauli kwa sababu wote wanafanya usajili wa kutumia nini? Akili. Na uzuri kwenye tathmini ya CAF walitoa tamko kwamba timu ambazo zinashiriki michuano ya Klabu Bingwa Afrika wasajili wachezaji wa kimataifa 15. Kwa hiyo Simba ameendelea kujiimarisha na Yanga nao wameendelea kujiimarisha kwa ajili ya kuingia kwenye michuano mikubwa ambayo iko mbele yao.
Na bwana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kama uliweza kusikia kwamba huo ni uchambuzi ambao tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na taarifa ambayo ilikuwa inasema Simba, klabu ya Simba imeweza kuifanyia klabu ya Yanga hujuma katika kumzungusha dirisha ama kumrubuni Stephane Aziz Ki kutoka Simba kuja Yanga. Yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Fanya kama naangusha comment yako kwa chini hapo, ongea lolote kuhusiana na hii taarifa, ongea lolote kuhusiana kama ni kweli klabu ya Simba wamefanya hiko kitendo kumrubuni Aziz Ki na kuja kwenye klabu ya Simba. Wewe mtazamo wako ni upi ama kipi ambacho kinakwenda kutokea kunako msimu unaofuata? Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Thanks for listening.